Usilie mwanangu.
Basi yaishe jamani.
Basi.
Pole sana. Pole pole sana na.
Basi mama.
Pole na usilie.
Usinifanye na mimi nikaangua kilio.
Pole.
Basi.
Pole sana. Pole.
Basi mwanangu. Basi. Kumbuka, nakumbuka.
Basi yaishe jamani. Yaishe jamani.
Rudi nyumbani. Rudi nyumbani.
Kila kitu kimeisha na
Na huyo babako mdogo ni mnafiki. Mimi wala siwezi kukudhulumu ulichopewa na babako kwa sababu na mimi nina changu. Sawa eh? Usijali mamangu.
Nashangaa ndugu zangu, mna roho mbaya, yaani mnanichukia bila hata sababu. Kuna wakati nawaza nimewakosea kitu gani? Mnaninyima raha, mimi naishi, yaani naishi kama mnyama kwenye hii dunia. Kwa ananisamini kwa sababu gani? Kwa nini mnakuwa hivyo?
Nimekuelewa mwanangu. Nimekuelewa mama. Nimekuelewa.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, akumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana.
Na ukopeleka unafiki huko.
Peleka habari zako kwa peleka uno wa Vingunguti.
Na
Binti yangu, ongea, jiamini, na kama anakuomba msamaha ukiwa hutaki, mwambie sitaki. Kenge mmoja.
hivi kuna mtu anamkataa mama yake?
Mamake wewe umetoa uchafu tu, wewe umezaa una uchungu naye, umetoa uchafu tu.
Mama atamkataa mtoto, lakini mtoto amkatai mama. Kwenda we. Haya, unaitwa uchafu, unaona? Jitu linakuita uchafu. Bado umeliganda, umeling'ang'ania. Linakufundisha nini? Hana hata cha kukufunza huyu. Sio baba yako halisi. Sio baba yako halisi. Mimi ngoja nikwambie kitu nilichokuitia mwanangu, sawa? Mimi ni mama yako mzazi. Nimekukalia miezi 9 ukiwa tumboni mwanangu. Mi naona haya yote tu yaishe, tuachane nayo kabisa, turudi kama zamani. Hicho ndo nilichokuitia mwanangu. Nakupenda sana. Basi tu sijui ni ibilisi gani. Nisamee mamangu. Nisamee kipenzi changu. Nisamee. Mimi ndo mama yako. Hao wote wapita njia tu. Hakuna kama mama. Hakuna. Baba utasingiziwa, lakini sio mama. Baba anasingiziwa mtoto, lakini mama hata siku moja haijawahi kutokea na haitakaitokea. Nisamee mamangu.
Mimi mama, sina shida na wewe, sijawahi kuwa na shida na wewe hata siku moja. Ni wewe tu jinsi ambavyo unavyonibagua, lakini kwenye maisha yangu sijawahi mbagua mtu yoyote. Sikuchukii wewe, si kaka yangu, si ndugu yangu yoyote. Mimi hiyo sina. Nashangaa ndugu zangu, mna roho mbaya, yaani mnanichukia bila hata sababu. Kuna wakati nawaza nimewakosea kitu gani? Mnaninyima raha, mimi naishi, yaani naishi kama mnyama kwenye hii dunia. Kwa ananisamini kwa sababu gani? Kwa nini mnakuwa hivyo?
Nimekuelewa mwanangu. Nimekuelewa mama. Nimekuelewa. Nimekuelewa, mtu mzima hakosei. Nikwambie kitu mwanangu, mtu mzima hakosei. Waswahili wamesema. Nakupenda sana mwanangu. Sema tu ulikuwa unashindwa kunielewa.
Yaani kuna muda nafikiria kwa nini babangu aliniacha mwenyewe. Bora hata babangu angekuwa hapo, yeye ndo angekuwa na uchungu na mimi.
Basi mama,
Yaani kila siku mmekuwa mkinitenga. Mimi nalia, naumia.
nimeshajifunza.
Mimi naye binadamu, mimi sio mnyama, nina moyo, naumia mamangu.
Nimeshajifunza.
Hivi babangu angekuwepo mngenifanyia hata mnaonifanyia. Mara ugomvi wa mali. Huku sina raha. Kwa mwanaume wangu sina raha. Kwa nini mnanifanyia hivyo?
Ugomvi wa mali umetokea wapi? Mambo ya mali kaanzisha huyu mwehu uliomleta wewe, si huyu mwenda azimu? Kila kitu cha kwako kipo, kila kitu, haki yako yote ipo. Wewe ni mwanangu, nimekuzaa mwenyewe, nimekuzaa mimi.
Mpaka leo nimeamua kukwambia yaishe. Sio kwamba mimi ni mjinga na sijai kudhulumu hata shilingi yako. Kwa mfano yale mashamba nilioenda kuuza kule, yale mashamba niliuza, sawa. Hivi wewe kama wewe, mfano wewe si unakuwa, si huyu mtoto mmoja ambaye umemzaa babake ni mwingine, eh? Unaolewa, unaenda kuolewa, utazaa tena mtoto mwingine, watakuwa kila mtoto baba tofauti. Kama watakuwa kila mtoto baba tofauti, hebu niambie, baba wa mtoto huyu ana mali, baba wa mtoto huyu hana mali, utamwacha mwanao yule mwingine ambaye babake ni maskini? Una uvumilivu huo? Unaweza? Unaweza? Huwezi, yani hutaweza. Mwanamke yoyote hapa duniani hawezi kuacha watoto wake wanateseka, na hawezi kuvumilia kuona huyu anacho huyu hana. Kwa hiyo mimi kweli niliuza kidogo, nikasema basi nimjengee hata kaka yako naye, kuna leo na kesho mimi nikifa atateseka. Nilifanya vibaya eh?
Sijawahi sema.
Nilifanya vibaya, niambie kama nimefanya vibaya. Sema hapa, sema mbele ya macho ya watu wanaotutizama, nimefanya vibaya. Ulitaka kaka yako anakuja kukupigia magoti, dada, naomba 200, naomba 300, eh? Mali zote ni zako, babako alishakuandikishia na mimi aliniandikishia zangu, alinipa. Kwa hiyo kwenye za kwangu ndo nilifanya hivyo, za kwako ziko vile vile. Huyu mweo anakudanganya na atakuja kukutapeli vibaya. Mimi namjua huyu Mission Town, namjua, namfahamu. Mimi nakwambia kama unielewi sawa, nakuomba msamaha mwanangu, yaishe kuanzia leo, tusigombane tena. Mimi nimekusamehe, figo umetoa, sasa ukae kwa raha tena. Mimi sitaki tena upate shida, uwaze, ulie, ufanye nini. Sitaki mwanangu, sitaki kabisa. Nataka sasa uwe na amani mwanangu. Siku zote mtoto akikosea lazima atingishwe, umenielewa? Si unaona ukiwa mdogo umefanya kitu, umefanya kosa, lazima nishike fimbo nikuchape. Au mzazi yoyote mtoto akikosea anashika fimbo anamchapa, sio kwamba anamchukia, ni anamuonya. Sasa we na ukubwa wako wote huu mwanangu, nichukue fimbo nikuchape? Ni jambo ambalo haliwezekani. Niliamua kukuchapa kwa staili hiyo, lakini nimeona kwamba tayari umeshajirekebisha mwanangu. Nakupenda sana. Mimi ni mama, mama ndo anayependa watoto.
Sawa mama, una haja ya kujieleza sana. Mimi nishakuelewa. Mimi sina neno kama nilivyotangulia kusema. Hakuna mtu yote ninayemchukia. Hakuna mtu yote ninayemchukia mimi kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu.
Sawa,
Si nyinyi ndugu zangu, si mtu yoyote baki. Mimi nampenda kila mtu. Kila mtu ni wa muhimu kwenye maisha yangu, kwa sababu sijui kesho yangu na wala sijui nani ambaye atakuja kunisaidia mimi.
asante mwanangu. Sawa,
Kwa mimi nampenda kila mtu. Sina kinyongo na wewe hata kidogo, na mimi nilikuwa nataka tu tuwe kwenye amani.
asante mwanangu. Basi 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 basi, usilie mwanangu, basi
Pole na usilie. Basi yaishe jamani. Pole sana. Pole pole sana nao.
basi mama,
Pole na usilie.
usinifanye na mimi nikaangua kilio.
Pole.
Basi
Pole sana. Pole.
basi mwanangu, basi
Pole. Sasa usilie sana Nala jamani. Unajua Nala analia sana. Yaani analia kila siku, ni mtu wa kulia. Sasa utapata matatizo sababu unalia sana Nala. Alafu nishakwambia sana usipende kulia hivyo. Mama amekuja, mshukuru Mungu, ametaka kwa mambo yaishe, amani iendelee. Sawa utakuwa na kwako, eh? Lakini magomvi yale yameisha. Sasa unalia nini? Mpunguza kulia basi.
mwanangu, basi mamangu.
Ah, punguza kulia, utakuja kujisababishia matatizo.
Punguza kulia, utaumia, alafu unalia tu,
Unalia kila siku, unalia, unalia kila siku.
Acha mambo, mimi nishamwambia sana mwanao. Yaani anapenda sana kulia.
Usipende kulia wewe.
Usipende kulia hivyo, unajisababishia matatizo.
Bado ni mbovu mwanangu. Sawa. Umenielewa? Umenielewa mama?
Mama amekuja kutaka suluhu. Unalia nini Nala, yameisha. Mshukuru tu Mungu, ushapitia mambo mengi, ushapitia mambo kibao magumu.
Mimi nishamwambia, mimi nimeona kwamba wewe ni mwanangu. Nimeshindwa kukuchapa nikakuchapa kwa njia hiyo. Kwa hiyo usijali. Nimekusamee mwanangu, na wewe pia unisamee kwa yote yaliyotokea. Una hiari mwanangu, popote unapotaka. Kama unataka kwenda kwa huyo babako mdogo, sawa, kuwa huru. Kama utarudi nyumbani, pale ni kwako, ni nyumbani kwako, ndo kwenye familia yako. Mama ni shina mwanangu, unanielewa? Mama yangu. Basi mwanangu, basi.
Pole na pole, aishi. Usiendelee kulia. Mama ameshakwambia nyumbani pale ni kwako. Sauni yote yaliyopita, tuanze maisha mengine.
Basi mama, mamangu, nilizoea kukuchemshia maziwa. Rudi ukanywa maziwa. Unasikia mama? Rudi, nataka mwili wako urudi kama zamani. Nitakupa kila kitu unachotaka mama yangu. Sawa? Rudi nyumbani. Naumia. Usizani nilivyokuwa nafanya vile nilikuwa siumii. Nilikuwa naumia leo, nikwambie ukweli. Nilikuwa naumia sana. Nisamee mwanangu. Sio tulivyokuwa tumezoea mwanangu. Nilikuwa nakubusu na ukubwa wako. Kumbuka.
Basi aishe jamani. Aishe jamani.
Rudi nyumbani. Rudi nyumbani.
Kila kitu kimeisha na
Huyo babako mdogo ni mnafiki. Mimi wala siwezi kukudhulumu ulichopewa na babako kwa sababu na mimi nina changu. Sawa eh? Usijali mamangu.
Basi sawa mamangu. Mimi nafikiri Jumatatu Mungu akipenda mahakamani tutakutana inshallah. Na kila kitu tukitaenda sawa.
Sawa.
Ya, sasa yeye mwenyewe atakuwa na hiari. Aseme atarudi nyumbani au ataenda kuishi kwenye mji wake ili mambo yasiwe mengi. Sawa, ataamua mwenyewe cha kufanya.
Vyovyote.
Sababu ameshapata vya kwake, ndio kitu cha kuoa. Jumatatu tutakuja tuone mambo tunaweka vipi. Hivyo ili mwenyewe sasa aishi kwa amani sasa.
Hamna shida. Hata akitaka nitampa kabisa mali zake akae nazo mwenyewe. Na kingine, mwanangu, yule mwanaume wako kama unampenda kweli kwa dhati, mi najua unampenda, tutakaa chini, mtafunga ndoa, mtaishi vizuri kabisa, sawa? Umenielewa mama? Kuanzia leo utaamua mwenyewe, ila tutakutana mahakamani. Wewe ni machaguzi yako, ukitaka kurudi nyumbani sawa, ukitaka kwenda huko popote pale unapotaka wewe utaniambia tu, mama, ngoja mimi niende hivi, lakini tutakutana mahakamani.
Sawa mamangu, shukrani sana.
Aya mwanangu, nakupenda sana mama, nakupenda, nakupenda sana. Nilikumisi, nilikumisi, nilikuwa nafanya kama kukuonya.
Mimi nafikiri ndio itakuwa mimi nafikiri hii ndio itakuwa mara yenu ya mwisho tena kugombana.
Sikutegemea kama yangekuwa
Hamtagombana tena baadaye.
Hapana, sigombani na mwanangu, mimi nilikuwa namuonya tu.
Naamini itakuwa hivyo.
Aya mwanangu, tutakutana mahakamani.
Sasa Nisaidie tu maiki.
Mimi naenda mamangu. Ah, chukua maiki yako.
Asante.